Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Amen. Bwana asifiwe sana. Happy Mother's Day. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Nikiwasalimia watumishi, mbarikiwe sana. Na mama yangu hongera sana. Sema amina kwa siku iliyo njema. Amen. Ninamshukuru Mungu sana. Nimeingia baada ya kufika nikasema hii Mother's Day lazima nifike nikamtie moyo mama yangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nikawa ninasema tu ndani ya moyo wangu ya kwamba siwezi nikaenda mahala popote kabla sijaona na mama katika siku ya leo. Of course, nikiwa niko huko nje, kuna kipindi nikapata tu taarifa, alafu baadaye nikaamua kupiga simu kuongea na mama. Ilikuwa usiku, na ndipo mama aliponieleza ile picha. Nilitamani walau mama wakati analia tuwe pamoja, sema amina. Lakini nikaisikia sauti ya ndani inasema kwamba mama huyu atabaki kuwa mama na wenye akili watamtambua kama ni mama yao. Kwa hiyo tuliingia kwenye maombi, sema amina. Na Bwana akasema kwamba kanisa halitayumba, sema amina. Halitayumba kwa sababu kuna watu wenye akili na kuna watu wenye ufahamu. Amen. Kuna watu wenye akili na kuna watu wenye nini? Wenye ufahamu, kwa maana msingi ulikwisha jengwa, sema amina. Sasa kila mtu inabidi aangalie jinsi anavyojenga. Huyo ndivyo anasema Mtume Paulo. Lakini kwa sababu kila mwanadamu ana huruka yake, huwezi ukazuia huruka za watu, sema amina. Lakini kwa sababu kanisa limejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii, Biblia inasema milango ya kuzimu haitaliweza. Kanisa litaendelea kusimama, sema amina. Kabla sijazungumza ujumbe wangu ambao ni tofauti na salamu hizi ninazohapa, kwa sababu nisipozungumza nitaonekana kama kichwa changu sio kizuri, yaani kama sijui nini kinachoendelea. Kupanuka kwa kazi ya Mungu sio shida, sema amina. Bali ni jinsi gani inavyopanuka ndiyo shida. Haleluya. Ndio maana huwa mara nyingi tunapenda kuambia watu ni vizuri ukapokea baraka. Vizuri ukapokea nini? Baraka. Maana ukipokea baraka kunaleta amani, kunaleta utulivu na kunaondoa maneno yasiyokuwa na kichwa. Na baraka ndizo zinazokwenda, tunaita kingdom order. Hiyo ninazungumza hata kama kuna yeyote mwenye mawazo kama hayo, ninakupa kwa ajili ya faida. Amen. Unapokwenda katika baraka na kuweza kuambia au kusema kwamba Bwana, ninaomba baraka hizi, ambie mwanangu nenda, yakikushinda njoo. Pale panajenga ufalme, sio panahamisha nini ufalme. Ndio maana kuna ile watu kuchukua baraka, lakini usipochukua baraka unakuwa kama yule mwana mpotevu aliyetaka urithi wake mapema, lakini baadaye alirudi akiwa amechoka. Ubatizo ni mmoja, na yeye ndiye anayetoa oda hizi zote. Kwa hiyo hata kama mimi hapa nilipo ni pamoja na kutoa mapepo na kila kitu, nikaenda kinyume na aliyenihifadhi, mbingu haiwezi kuwa upande wangu. Tunazungumzia mbingu, sema mbingu. Jina la Bwana lisema. Maana kitu kinachoishi hapa ni nini? Ni mbingu. Yaani ili mbingu iwe upande wangu, ni lazima nipate blessing za mzazi by force. Awe ni mzazi katika mwili au mzazi katika nini? Katika Roho. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinafanya kazi vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Na lingine ambalo nilipenda kuzungumza kwa watendaji wote ambao Mungu amewapa heshima, sema amina. Usimzoee mtumishi wa nani? Usimzoee. Mimi pamoja na yote kutembea, mama yangu huyu ninamheshimu mkubwa sana. Hata nikimpigia simu kwanza najiuliza mara mbili, atakuwa kwenye position or what. Kuheshimu mafuta kuna neema kubwa. Kuna watu milango yao ya kazi inakwenda kufunguka. Kuna watu wengine hapo wamekaa tu wanadhani hii hali ngumu ya kiuchumi hii imesababishwa na serikali. Mimi ninakataa, sema amina. Imesababishwa huyo hali ngumu ya uchumi ulionayo ni kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa kufikiri, na wala hawezi akangojea ningojee kuongezewa mshahara. Ninakueleza ukweli kabisa, lazima kichwa chako kifanye kazi, milango iweze kufunguka, uingie kwenye mifugo, uingie kwenye mashamba, uingie kwenye kujizoesha na vitu vya aina mbalimbali, lakini leo unategemea kazi moja tu, moja tu. Nilikuwa ninaongea conference na wachungaji Rwanda ambao makanisa yamefungwa, alafu watu wengi wakawa wanasema kwamba serikali, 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 lakini kuangalia kwa undani serikali ya Rwanda imetoa ile tamko ikiwa na reason. Maana ameona kuna wahubiri wanaibiaibia watu hela, hawataki kufanya kazi, wanadanganya, wanatapeli tu, akaamua kuweka red line, kwa maana walimuumiza asiyestahili. Mbona miaka yote ilikuwa inakwenda, serikali ilikuwa haijareact jambo lolote? Leo hii kila mmoja ni bishop, kila mmoja ni reverend. Wanafika watu wanatapeli watu, wanadanganya watu, anakwambia leta kiasi fulani utapata kitu fulani hiki na hivi. Kagame akaona ujinga huu, na akaambia na yeye kutama kwamba mna mapepo, akaambia nendeni shule. Maana shule inafanya mtu anakuwa bright. Shule inamfanya mtu asifanye makosa ya kijinga. Shule inamfanya mtu anakuwa thinker. Kuna vitu vingine tunafanya vitu vya ajabu. Nimekuwa Botswana. Botswana kuna watumishi wengi wamefukuzwa kule. Watu wengi wanasema President Ian hafai, lakini amegundua watumishi wengi walikuwa wanafanya vitu vya kijinga. Wanahubiri, wanaibia watu waya, wanalala na mabinti za watu ovyo, akafukuza. Kuna vitu vingine lazima tusimame kwenye truth, sio kwenda kwenda hivi. Watu leo wamechukua makanisa kama kupiga ramli. Unashindwa kuelewa tulikotoka, unashindwa kuelewa hii kazi imeanza kwa gharama kubwa kiasi gani. Na wewe unakuwa na wachungaji kwenye mtandao badala ya kufika nyumbani kwa Bwana kwenye madhabahu. Sasa mimi nisipowaeleza, nani awaeleze nini? Mnaelewa inayotokea upande wa pili? Robert Mugabe alishazungumza akasema watu wote lazima kwenda shule, hata kama umepata maono yako shule, kwa sababu anataka watu wawe na thinking capacity, kwa sababu ukipata exposure kuna vitu vingine vya kipuzi huwezi ukafanya, lakini hiyo haina maana ambao hawajaenda shule hawezi kuifanya kazi. Ndio maana kina Petro na Yohana walikuwa wajui kusoma na kuandika, lakini walikuwa ni wanyenyekevu kwa wale waliowalea, walikuwa ni wanyenyekevu, alafu waliwaheshimu wasomi. Petro pamoja kuwa ni anafanya miujiza, lakini alimheshimu Paulo, kwa maana Paulo alikuwa ni msomi. Paulo alikuwa anaelekeza doctrine, alikuwa amekwenda shule. Tufanye mambo kama watu wenye akili, tusichukue mambo juu juu. Usije ukadharau msingi uliowekwa kwa miaka mingi kwa gharama kubwa, kwa sababu ya self ambition. Yaani matakwa yangu binafsi tu, kwa sababu mimi sipendwi, basi naamua hivi. Kwanza ukijiexamine yourself, kwa nini upendwi? Hivyo ni vitu vya kuweza kuangalia. Usicheze na mwili wa Kristo. Ndio maana Yesu alipoingia hekaluni, alipokuta kuna biashara, alichapa watu fimbo, akawaondoa wote, akasema nyumba ya Baba yangu ni mahala pa ibada, sio mahala pa udhalimu na uchafu wa aina yote. Na jengo hili limewekwa ni mahala pa ibada. Ndivyo Mungu anavyofanya. Ndio moyo wangu nikasikia una bleed, nikasema hao watu Mikocheni miaka yote Hapa wahubiri wakubwa mfika mara hapa katika makanisa katika nchi hii ya Tanzania, hakuna kanisa ambalo limepata professional preachers kama Mlima wa Moto. Mmepata walimu wa kila aina. Ni nani aliyewaloga nyinyi? Ni nani aliyewaroga? Naona mmekula, mmevimbiwa, sasa mnamwaga chakula. Hebu njooni kwenye akili zenu salama. Katika makanisa yote Tanzania hii hakuna kanisa ambalo limepata wahubiri wakubwa kama kanisa hili. Ni kanisa ambalo halichagui dini, linakaribisha watu wa kila aina. Sasa usije ukachukua ukarimu wa mama, yani yeye ni mjinga, yeye anakupa kuelimisha wewe. Basi onyesha kwamba umeelimika, onyesha kwamba umekutana na Mungu, onyesha kwamba unamjua Jehova, ili baraka hizi alizo nazo aweze kukuachia. Kuna baraka ambazo haziwezi kuingia kwa mtu mpaka zimeweza kusimama, na Mungu ndivyo anavyofanya kazi hiyo. Amemwingiza mama pale kwa makusudi ya kanisa, na vile vile anafanya shughuli zote. Wangapi wamewasaidia wasiokuwa wanajiweza, leo wamekuwa wajasiriamali? Manabii wangapi tunao leo wanaomba hela kwa watu tu, wametapeli mpaka wengine wamenyang'anywa hela kwa kidai, naambia nitakuombea ufe, inabidi anaogopa mwenyewe. Wewe kama umetishwa na nabii, nakwambia kaa Mlima wa Moto, hakuna nabii atakayekusumbua wewe. Siku hizi kuna utapeli wa kila aina. Sasa unapoona reaction za viongozi wa nchi mbalimbali, ujue wamepokea message, mambo yamefika wapi? Hapa. Tuondoke kwenye ile ubinafsi na tumwache Mungu aweze kusimama. Amani iwe juu yenu. Unateleza. Na hata kama uliwahi kuwa karibu naye sana Bennett like this, ninakueleza wazi, humjui mama, humjui. Na ukatili utakaofanya hautamzuia mama asiendelee kulea watoto. Sema amina. Atawalea kwa maana yeye ni mama wa watoto wengi. Ninaelewa wachungaji wengi, hata wengine sio wa Mlima wa Moto. Mama amewafanyia ufadhili, mama amewasomesha watoto wao, mama amewasaidia shida za aina mbalimbali. Kumbuka Biblia inasema anayemsaidia maskini amemkopesha Mungu. Sasa mimi naomba uelewe kwamba hili ni jiwe la wapi? La mtoni. Mimi naomba maneno yote negative uyafute. Sasa kama umewahi kusikia neno lolote negative dhidi ya kanisa, Mungu ameniruhusu leo niweze ku rub out, alafu start fresh na utaona blessing mama atakapoomba. Uko tayari kupokea maombi haya? Simama pale ulipo. Ninakushukuru, umetupenda Mlima wa Moto, pamoja na misukosuko yote, wema wako huu pamoja nasi. Hili ni kanisa la upendo na mshikamano. Tunasema asante. Maneno yote negative niliyoyasikia nikayahifadhi, ninaomba leo hii yakafutike ndani mwangu. Ninatangaza rasmi kusimama na mtumishi wa Mungu kama jinsi ulivyotupatia, na baraka zote ulizoziweka juu yake basi zikamiminike na kwetu, na atakapoomba baraka hizo, ee Mungu, Roho wako asiwe mbali nami. Hata kama ulishawahi kusikia neno lolote negative ambalo ukaona limekaa tu, hebu weka mkono wako juu niombe. Weka tu mkono wako juu. Sitaumizwa tena, nitasimama na kanisa lako na nitaliheshimu kanisa lako, Mlima wa Moto. Majaribu yote yaliyopita utatusaidia. Kanisa hili limelea watumishi wengi na litaendelea kulea watumishi wengi. Hatuna ugomvi na mtu yoyote, ila kanisa hili halitayumba. Ee Mungu, unisaidie mimi kuliimarisha kanisa ili sifa, heshima na mpango wako ulioweka juu ya kanisa lako ukatimie. Asante Mungu kwa ajili ya kazi hii. Ukambariki mtumishi wako, mchungaji wetu kiongozi na askofu wetu, ukampe wingi wa siku na miaka uzima na amani, ukampe wepesi katika moyo wake, asivunjike moyo Bali aitende kazi yake kwa weledi na yale uliyoyakusudia kupitia yeye, ili tuweze kuyapata yaweze kutimia. Ee Mungu, nibariki na unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana Mungu makofi. Sasa ukiwa umeweka mikono yako juu, nataka mama aombe baraka juu yako. Weka mkono wako juu.
Kwa rehema hizi magonjwa yote nayafuta kwa jina la Yesu. Kwa rehema hizi uwapatie kibali kwa jina la Yesu. Kwa rehema hizi waongezee miaka ya kuishi kwa jina la Yesu.
Yes.
Ondoka wakang'are, ondoka wakapate miujiza na baraka za Mungu katika jina la Yesu, amen.
Iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyonena mtumishi wake iwe hivyo. Kama alivyonena mtumishi wake iwe hivyo. Kwa jina la Yesu iwe hivyo. Wewe umeandikwa kupasuliwa nini?
Kukatwa titi.
Kukatwa titi. Mama yangu
Kupasuliwa hapa mgongoni na uvimbe.
una uvimbe. Amen. Njoo mwingine tena. Hospitali gani dada?
Niliingia huko hospitali kubwa, nikaenda kupimwa, wakasema nipige mionzi, nikakataa, nikasema kwa jina la Yesu siwezi. Basi kaendelea, nilikuwa nakuja damu na maji.
Amen. Kansa. Wangapi wanaamini kansa inakwenda kukauka? Amen. Nipige magoti pale, piga magoti pale. Nataka uweze kuielewa hii neema. Sema amina. Yaani hivi hapa tunavyoiona kansa inakwenda kusalimu amri. Neema ya Bwana ipo. Kuna kitu kinakwenda kutokea kisicho cha kawaida.
Katika jina la Yesu, wewe mzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Angalia, kuna muujiza umetokea. Sema amina. Wamama zetu kama hawa hawana cha kuja kusema Mungu nisamee macho yangu sijui yatakase. Finya liangalie.
Hamna kitu.
Haya, hamna kizuri. Mhudumu mmoja yuko wapi? Haya, nenda naye, nenda naye. Nenda naye kule. Sasa hivi atarudi kutoa testimony. Sema amina. Nataka uweze kuelewa kazi zake. Sasa jamani, mtu ambaye
Bwana asifiwe. Niliumwa mwaka mzima, nilikuwa natoka damu, nilishakata damu, naona damu imekuja kutoka na maji ya kunuka. Kabidi nikaondoka, nimekata kunitoa kizazi, nikasema Yesu, kwa nini unanitoa kizazi? Basi nikaendelea na kuja hapa, maji yananitoka, maji yananitoka. Sasa kwa hivi natoka, lakini hamna kitu.
tueleze hapa leo mambo ya leo. Hakuna kitu kabisa.
Siumi kabisa.
Amen. Mpeni Bwana makofi, mpe mama mkono hapo bariki. Jamani, unaamini kwamba haya, huyu ana uvimbe kwenye kizazi. Nenda kapige magoti pale. Piga magoti. Subiri tu. Huyu ameanguka nini hapo mwinue?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulikausha bahari ya Shamu, ukakausha uvimbe katika tumbo la mama huyu.
Okay, glory. Haya ni mambo makubwa sana, mambo makubwa. Binti, simama hapo hapo. Utafute uvimbe wako. Finya finya nguvu utafuta ule uvimbe. Hakuna tena. Tafuta kwa nguvu. Mhudumu mmoja yuko wapi hapa? Haya, huyu alikuwa na mimba na bado ana uvimbe. Binti yangu analia, unalia kwa uchungu furaha. Amen. Jamani, jamani, tufanye nini mambo haya? Haya, ulienda hospitali gani?
Sijaenda hospitali yoyote, nikianza kukojoa unashuka mpaka chini yani kabisa.
Hebu kaa hapa, piga magoti pale. Kama ni mizimu ishindwe kabisa. Alafu usiogope kwenda hospitalini, apate na hela kabisa. Sema amina. Hiko kitu kisishuke kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu no, mama anatamka tu uwe na amani. Kuna mtu mwingine akishikwa tu na mama uwe na amani. Hujapata mtoto, sisogea pale upokee mtoto. Pokea mtoto. Una nini wewe? Wewe angalia kwanza hiyo kitu. Upande upi? Tafuta sasa, minya kwa nguvu. Inauma tena.
Sasa
Kwa nguvu. Nenda na amani ya Bwana. Sio kabla mama hajaomba baraka na ukiwa umesimama.
Madaktari wamekuambia kwamba ugonjwa wako huu hautapona, utakufa, na wamekuambia siku zako sio nyingi. Simama kwanza. Ni daktari, ulienda hospitali gani?
Nimeenda kule nani Tegeta kule kwa masista, wakaniambia kwamba sitapona, nile nyama tu, sijui nije na maji ya huku kote.
Aha. Haya, umesikia? Ile hospitali ninaielewa mimi ile. Sema amina. Ile sio ya kwenda, ina vipimo ile.
You alone has written the script of my life. My life, my home, my everything.
Tulia. Ehe. Wewe simama. Madaktari walikwambia nini?
Waliniambia kwamba sitapona, ninywe maji na kula nyama tu basi.
Na mwili unauma.
Mwili unauma.
Haya, fanya namna hii sasa. Tafuta. Unausikia tena? Haya, wewe muonyeshe push up inapigwaje, nenda pale. Hapo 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 hapo. Njoo tena. Sasa nataka mama atakapoombe. Unaisikia tena? Nenda ukale nyama kila kitu, ushauri wote uje muone mama hapa. Mpe mkono basi, shukuru. Sasa daktari ameshakwambia utapona, alafu angule maji ya maji, itakuwaje?
Bwana apewe sifa. Amen. Tutakuwa na kisima cha Bethsaida siku ya leo. Tumekuwa tukiomba siku 7 zote kwa ajili ya uponyaji wa kila mmoja atakayekanyaga maji ya kisima cha Bethsaida. Lakini pia kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kila jioni. Tutakutana nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili ya kanisa letu na viongozi wa kanisa.
And I'll say thanks to you. Thanks to you, oh God. You alone has written the script of